Tukiondoka hapo wenyewe wajiondoe tu. Wapigwe na radi ya Bwana wale wataki kuachana na wewe. Wapigwe wale wataki kuachana na kazi yako. Bwana amesimama kukutetea. Maandiko imesema finally, finally, finally. Toa kwa jina la Yesu Kristo. Ondoa. Name of Jesus. Ondoa uchawi. Toa uchawi. Fungua ndoa, kitu. Everything umefunga, fungua pesa. Pete yake kwa kimenuka. Hii ina shida tear gas. See here. Sasa mnasema mambo inafanyikanga bure na kumaliza.
Nang'ang'ana sina, niko na pikipiki kwa barabara, watu wanilipi.
Don't worry.
Somebody watch.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mkamba wa Makueni. Wajiita nani? Mimi ni Mkamba wa Makueni. Hauniwezi kamwe, hauniwezi kamwe.
Msichana simama. Wewe tu. Unaitwa nani?
Zawadi.
Hey. Jina yako naipenda. Waitwa Zawadi. Unaishi wapi?
Na karatasi ya kwa ndege.
Kwa ndege. Wewe mzaliwa wa wapi?
Mombasa, Kilifi County.
Haya, vile aliniambia Zawadi, kwa nini nilianza kumuongelesha hiyo Kiswahili? Kuna kitu inakuja usiku kama umelala, unasikia ni kama mtu anataka kupigana na wewe, kukuforce kufanya mapenzi. Eh?
Kweli.
Prophecy confirmed.
Na hiyo kitu kishafanyika kwako, unasikianga mwili wako unawasha kila mahali.
Kabisa.
Na huwezi jifunika usiku ukilala.
Hapana, siwezi.
Huwezi, maana ukijifunika unasikia ni kama vitu vinatembea.
We have a prophet.
Ndio.
Vinatembea kwa mwili wako.
Kabisa.
Bwana yako yuko wapi?
Yuko Qatar.
Katari.
Eh.
Kuna shida, kuna kitu kimefanyika wiki 3 zimepita. Sitaki useme mbele ya watu, lakini unajua. Si unajua kile kimefanyika? Eh?
More grace.
Mimi nilikuwa kikifanyika.
Hukua.
So usitaje mbele ya watu. Naomba Mungu anipatie time niongee na wewe, lakini nataka nikuondolee hii kitu. Nikishakuondolea Mungu akufungulie njia. Si sawa?
Ndio.
Jesus mighty name. Ondoka. Ondoka, nimekuona. Nimekuona.
Just watch.
Ondoka. Ondoka kwa mwili, kuanzia kwa kichwa mpaka kwa miguu. Nimeachilia moto wa Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu kuanzia kwa kichwa mpaka kwa miguu.
What was happening here?
Hapa hamkai. Hapa ni moto. Hapa ni moto. Hapa ni moto.
Ministering of the Holy Spirit.
Ninaongeza moto Roho Mtakatifu mara 7.
Watch here. Watch this.
Mchunga, nimeasha moto kila mahali. Fire! In the name of Jesus. Toa sura mbaya mmempea, akataliwe. Toa sura ya kukataliwa. Toa.
Watch what's happening.
Toa kila kitu. Toa sura ya kukataliwa. Hizo vitu umeweka kwa sehemu za siri, toa. Akataliwe. Toa. Ona sasa, simfunike.
Oh yes.
Fire! Toa. Toa. Fire! In the name of Jesus.
Watch your screen.
Fire! Unataka nini kwake? Unataka nini? Angaike. Eh? Nani alikutuma? Ulitumwa au ulijileta? Ulitumwa?
Nimetumwa.
Ulitumwa na nani?
Nimetumwa.
Na nani haraka? Ulitumwa na nani?
Confession of the devil. Be ready.
Nimetumwa.
Na nani?
Nimetumwa.
Ufanye nini?
Tumalize.
Mmalize.
Abaki vile yuko.
Abaki vile yuko.
Asiwaendelea kabisa.
Bwana yake umetupia wapi? Ha?
Oi.
Bwana yake umetupa wapi?
See what the devil can do in your body. You might be walking,
Huyu ni wetu.
Ni wenyu.
but the devil has already misused you.
Huyu ni wenyu.
Huyu ni wetu.
Mlimchukua lini?
Utotoni.
Sasa ni wenyu.
Utotoni.
Hawezi olewa.
Hawezi. Aende wapi basi?
Ha?
Mwataka aende wapi?
Hutaki aolewe?
Huyu ni wetu.
Ni wenyu.
Huyu ni mke wetu.
Ni mke wenyu.
Huyu ni mke wetu.
Mtaki aolewe kwa nini?
See what the devil can do.
Mtaki aolewe? Ha? Ha?
Huyu ni wetu.
Ni wenyu.
Ni wetu.
Haya, toa vitu meka.
Ni wetu. Ni wetu.
Huyu msichana kuna mwanaume anakujanga usiku, anamtoa nguo zote. Na akishalala naye anadisappear kwa ukuta, anapotelea kwa ukuta.
The devil is a liar.
Hawezi olewa, hawezi ishi vizuri. Nadhani ati mtu anakosanga ndoa tu bila sababu.
Huyo ni wetu. Huyo ni wetu.
Haya.
Huyo ni mke wetu.
Shetani hana lake.
Na kuamurisha kwa jina la Yesu.
Huyo ni mke wetu.
Ondoka.
Huyo ni mke wetu.
Ondoka.
Huyo ni mke wetu.
Ondoka. Toa virago.
Aendepi? Aendepi?
Ha?
Aendepi?
Kusimu.
Aendepi?
Huyo si wenyu, ni wangu.
Aendepi?
Ha?
Aendepi?
Ati nini?
Aendepi?
Sikia.
Aendepi?
Jina la Yesu.
Huyo ni wetu.
Nisikize.
Ni wetu.
Sina muda wako.
Ni wetu.
Na kuamurisha kwa jina la Yesu Kristo.
Ni wetu. Ni wetu.
Maagano mliyoweka naye.
Hamna.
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 Wewe ni mkubwa.
Hamna.
We?
Hamna.
Haya, mimi ni mkubwa kukuliko.
Hamna.
Nimekuamurisha nifuate. Nifuate. Haraka. Nifuate.
The power of God.
Sendi.
Nasema nifuate.
Sendi.
Hauendi.
Sendi.
Angels.
Sendi.
Niletee
Sendi.
malaika wale mumetumwa mfanye kazi na mimi leo. Mniletee huyu msichana haraka kwa madhabahu.
Manifestation. Watch this.
Mumulete haraka. Angels, mumulete haraka.
Just watch what's happening. You cannot run from the face of God.
Kwa madhabahu mbio.
Watch what's happening.
Nifuate.
You cannot hide from the glory of God. Just take a look.
Haraka. Nifuate mbio.
Watch.
Mbio. Mbio.
Before God, everything trembles. No voice that can speak before God.
Haraka.
Just watch. The devil is a liar.
Sasa huyu awe dada yako, mtoto wako, mwanalaumu Mungu watoto dagu zenyu na watoto wenyu, hamjui amebeba nini.
Yes.
Niliombea hapa mtoto wa form 2 ameua baba, ameua mama, alikuwa ametoa sister zake wawili, walikuwa wanafaa wauawe. Things don't happen without a cause. Huyu ni mtoto wa wenyewe.
True. Just watch.
Msimguze, atakuja tu mpaka mahali niko.
Yes.
Angels who are here, bring her now where I am. Huyu sasa ni nani?
See what's happening.
Come here. Hurry up.
See how the devil can misuse your body. You might be walking, but you are nothing.
Hey! Fungua hiyo vitu mmemfunga haraka.
The devil can reduce you to zero.
Hivyo ndio vinazuia sikuje hapa. Fungua hiyo uone. Fungua hiyo kitu kabisa. Toa kifungo yote kwake.
Take a look.
Toa kifungo yoyote kwake.
Just watch this.
Now come faster.
Moto. Usituchome.
Kimbia hapa.
Usituchome.
Confession of the devil.
Mnaharibu wakati wangu. Here, faster.
Aha.
Ukuje na mbio kama risasi. Na hesabu 1 mpaka 3. 1. Mbio.
Clap for Jesus. Where have you ever seen this?
Kimbia.
See the marvelous work of God. This is wonderful. Our God is wonderful.
God is so powerful.
Angalia, anatembea na vidole. Bow down your kingdom. 1, 2, 3, go down.
Clap for Jesus. Celebrate the Most High God.
Muwe mlieka maagano akiwa mdogo, akiwa mtu mzima, maagano yenye vunjike, mwanadamu nimekufungua. I set you free.
Appreciate Jesus.
Jesus mighty name, you are free. Amsha.
Mpe Yesu makofi mazuri ya sifa. Makofi ya tani.
Kuja hapa. Sasa habari yako.
Salama.
Mama yako yuko wapi?
Mamangu ako Mombasa, ako kwetu.
Ha?
Mamangu yuko nyumbani Mombasa.
Nyumbani. Sasa hizi vitu zilianza kukutembelea lini?
Nikiwa ningali bado mdogo, nikiwa hata primary.
Zilikuwa zinakuja aje? Usiogope, niambie.
Sawa, mara ya kwanza inakuja kwa fomu ya mtu, ilikuwa inajificha kwanza, singetambulika, lakini ilifikia mahali inakuja tu kama kawaida na inajileta na sura yake, na sina budi kukataa.
Ulikuwa unatambua ni nani? Au inakuja tu sura kama mwanaume?
Yaja sura kama mwanaume.
Alafu akisha kuja kwake. So anakuja, alikuwa anakuja wakati umelala, anakujanga wakati umelala au hata ukiwa kwa barabara.
Saa zingine yani mahali popote nitakapokuwa nimekaa kama nimetulia, nitajipata amekuja, hata nikiwa kazini, kama niko idle vile nimekaa, takuja.
Anakuja.
Akija nitasikia ka usingizi kiasi, alafu katika harakati ya ule usingizi ndio naye upata nafasi.
Analala na wewe. Akishalala na wewe, ukiamka mwili wako unakuangaje?
Okay, akishamaliza mi hujisikia kama vile mwanamke yote mwenye amekutana na mume.
Mwanaume, kuna uchafu unatoka.
Uchafu unatoka, kisha baadaye nikikaa kidogo nitaanza kujikuna, nitawashwa sehemu zangu za siri, nitawashwa kabisa, kuwashwa mwasho mwingine wenye si wa kawaida.
Bana, mimi naona unaenda kuoga, unachukua kitu inakugwara kwa mwili, unasugua nayo sehemu za siri.
Saa zingine hadi naacha kama niko na vidonda.
Sasa nashangaa mpaka uko na vidonda sehemu za siri. Sasa nashangaa, unajua nimekuona umeoga siku ya Jumanne. Thursday ni Alhamisi.
Alhamisi.
Yes.
Eh? Na ile kitu yenye umeoga nayo huko chini, mimi nimekuona ukisugua nayo hapa mwili unasikia uchungu. Sasa nashangaa huko unafanyaje mama? Unasikia kuna washa kabisa.
Kuna washa na ukisugua wasikia vizuri kabisa, lakini baada hapo ukishamaliza kusugua ndio anza kusikia ule uchungu ya.
Vidonda. Oh.
Shetani ni mwongo.
Don't worry. Sasa umenijuaje?
Kuna msichana niko na yeye kazini kwangu, alituambia dadake ni mshirika wa ile kanisa.
Dada yake ni mshirika hapa. Aha.
Dadake ni mshirika hapa. Akatuambia kama tuweza kuja, nimekuja na mwenzangu, kama tutaweza kufika tufike.
Ako wapi mwenzako?
Yule pale.
Kuja. Oh, na vile uko mrembo jamani. Sasa unasikia hiyo jini ikilala na wewe unajikuna.
Najikuna kabisa, alafu tukishamaliza hivyo huwa niko na uchungu. Sasa sina ile hamu ya kulala na mume wangu. Wakati mwingi tukiwa sote ni story, tuweza piga story mpaka asubuhi, ikielekea asubuhi.
Ako.
Sasa ikielekea asubuhi ka usingizi ndio katakuja. Kakisha kuja si twalala masaa mawili tuamka. Siku ishaisha.
Oh, so hiyo kitu inaingia kwa bwana yako, instead afanye right zake ni story tu.
Ni story.
Ngoja.
Uliona wapi hiyo?
Ngoja.
The devil is a liar.
Sasa huyu jamaa, ngoja. Hiyo kitu inakuja na mconfuse. Anaanza kukupea story kama gani?
Story tu za kifamilia, za mapenzi, unajipata tumeingia kwa familia mara
Sasa story tu, lakini hafanyi chochote.
hakuna.
Sasa huyu ndiye atakuja, huyu mtu ndiye atakuja afanye.
Huyu mwingine sasa ndiye atakuja afanye.
Jamani, si nafunzanga hizi vitu.
Yes, Papa.
Ndoa hakuna hapa.
We are now seeing it.
Sasa huyu msichana asiposaidiwa utakuja kupata ako na kansa ya kizazi.
Yes.
Mtu yote ako na kansa ya kizazi anatumiwanga hiyo ma spiritual husbands, mapepo hizo. So huyu mtu akifanya hiyo kazi ana disappear.
Akishamaliza yeye anapotea.
Na sasa wakati amekuja hautaki kuongelesha mtu yeyote. Maana nimekuona hautaki kuongelesha mtu, hautaki kuongelesha mume wako. Kwanza hiyo siku amekuja amemalizana na wewe, Bwana yako hata unakuanga umemnunia hivi. Aya. Mimi nilikuwa unanijua.
Hapana.
Just to get
Sikujui, ndo mara yangu ya kwanza
Sasa mimi
busy.
kukuona hata.
leo ndio ya mara yako ya kwanza kuniona.
Kabisa.
Sasa mimi nimejuaje?
Nashanga.
We have a prophet.
Unashangaa.
That's my prophet.
Sasa wewe huyu ni rafiki yako.
Ndio.
Mumetoka wapi?
Umetoka saidi ya Imara.
Saidia?
Imara Daima.
Imara Daima.
Tunafanya kazi huko na yeye.
Oh.
Ni msaidizi wangu.
Sina
Niko na biashara huko sasa, huyu ni msaidizi wangu.
suniruhusu tu niwe baba yako basi leo.
Amina.
Hii vita utaweza peke yako.
Kabisa. Nimeshakukaribisha, nimekukumbatia kabisa haswa.
Haya, nikumbatie basi.
Somebody clap for Jesus. Mambo hayafanyiki bure.
Na wacha nikwambie, ukishafanya mapenzi na mwanamke yeyote ana hii roho, mwanaume haunanga nguvu za kiume tena.
Ni kweli.
Siana.
Ana?
It has been confirmed. Mpe Yesu makofi mazuri. She has confirmed it by herself.
Kuna wanaume hapa, I'm sorry to say, unapiganga tu starter gari yako lori, kugigigigi, kugigi, unaweka clutch, gari mafuta imeisha. Mimi ni apostle, naongeanga. Mimi si pastor.
Hata kwa mteremko itasimama. Talk it, Papa.
Alafu naanza kusema oh, sijui homonio, homonio, homonio nini? Mungu alikuumba complete.
Yes.
Vitu hazifanyikingi bure. Mimi kwani wewe ni wa kwanza hapa natengenezanga wanaume hapa kila siku. Hata waheshimiwa wanakujanga hapa.
True. Yes.
Mnamuona kwa TV lakini huko kwa nyuma ni kunoma.
Yes.
Vile ninakufungua. Saa hii saa 1:15 bwana yako atakupigia simu yenye hujaiona na atakutumia karibu 10,000 na kitu.
Amen.
Amina.
Unitumie. Huyu akupatie namba yangu personal, unitumie.
Amina.
Sijasema unitumie yote, kidogo tu ya kushukuru.
Amina.
Amen. Somebody clap for Jesus.
Kaa hapa. Sasa huyu ni umesema mnafanya kazi naye.
Ni mwenzangu.
Sasa unashangaa huyu mtu kaona haya mambo aje huyu. Ushaenda mahali ukaambiwa maneno umeambiwa leo. Ushawahi tabiriwa tu hivyo vile nimekutabiria.
Kuna mahali mume wangu alinibeba tukaenda, mume wangu ni Mluya, tulienda huko Western akanipeleka, tukaambiwa, lakini haikusaidia. Kwanza hiyo siku yenye tulienda, sasa ndio ilikuja na nguvu, yani nguvu ya zaidi kushinda vile huwa yaja.
Kuliko vile inakujanga.
Na yeye ikamchota usingizi ukambeba akalala, mimi niko peke yangu, niko na wangu na yeye ashapatwa na usingizi.
Na yeye pia ako na wake.
Ako na usingizi, sijui ni usingizi ama ni wake, mimi pia sielewi. Lakini ni mtu mwenye amesimama na mimi, ananipenda, ako na mapenzi ya dhati, lakini ikifikia hapo, yani ni kama imefikia mahali sasa amenizoea na amenibeba tu vile niko.
Ikifika huku kwingine hakuna. Sasa wewe na bwana yako ni ndugu na dada.
Kama hivyo sasa.
Hakuna kitu.
Hata ikiwa haina ladha. Unanielewa nikisema haina ladha hiyo.
Ile tu ya kujaribu ya kusema kuja, kuja na kuita wewe.
Hivyo sasa.
Oh. Utaenjoy ndoa mpaka ushangae.
Amina. Amina.
Na hiyo urembo yote uko nayo, utaenjoy ndoa.
Somebody clap for Jesus.
Sana.